Nifundishe wajibu, nifanye kazi nimtukuze Muumba. Joto na baridi, joto inipige ngozi yangu, vinikumbushe uweza wa Muumba wangu. Nina furaha, furaha moyoni mwangu na matumaini rohoni, kwa hiyo nina amani, amani rohoni mwangu, kwani ninajua Mungu anaweza. Nina furaha, furaha moyoni mwangu na matumaini rohoni, kwa hiyo nina amani, amani rohoni mwangu, kwani ninajua Mungu anaweza yote.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku ya leo ya Jumatano katika Dominika ya 31 ya mwaka C wa Kanisa. Pia tuungane na wanajimbo Katoliki la Kayanga ikiwa leo Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya kuundwa jimbo jipya na daraja ya uaskofu ya Mhashamu Askofu Almachius Vincent Rweyongeza ya mwaka 2008. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 14 aya ya 25 hadi ya 33. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana na Yesu, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yoyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo Hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, ujumbe wa Mwenyezi Mungu katika siku ya leo ni kufahamu juu ya gharama ya kumfuata Kristo, ikiwa ni kuacha yote na kujitoa mwenyewe bila kujibakiza kwa ajili ya ufalme wa Mungu, ili kumfuata Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Katika Injili takatifu tumesikia Bwana wetu Yesu Kristo akizungumzia juu ya habari ya kama mtu akija kwangu naye amchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume kwa wake na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Rejea Luka sura ya 14 aya ya 26. Maneno haya matakatifu ya mwinjili Luka yanafanana zaidi na ujumbe usemao, je, mwadhani nimekuja kuleta amani duniani? Nawaambia la sivyo, bali mafarakano. Kwa kuwa tokea sasa katika nyumba moja watakuwemo watu watano wamefarakana, watatu kwa wawili, wawili kwa watatu. Watafarakana baba na mwanawe, na mwana na babaye, mama na binti yake, na binti na mamaye, mkwe mtu na mkwewe, mkwe na mkwe mtu. Rejea Luka sura ya 12 aya ya 51 hadi 53. Wapendwa taifa la Mungu, neno chukia katika mtazamo wa Wayahudi halimaanishi kutopenda au kutotaka. Linamaanisha kupenda kidogo. Wapendwa katika Kristo, tukiwa tunajua ukweli huo, tunaalikwa kumpenda Mungu zaidi ya baba na mama, mke, mme na watoto, ndugu na jamaa, wake kwa waume. Rejea Mathayo sura ya 10 aya 37 hadi 38. Anasema, ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifata hanistahili. Yesu Kristo anatumia neno chukia kuonesha ukweli kuwa hakuna cha kuweza kuchukua nafasi katika maisha yetu zaidi ya Mungu mwenyewe, kwa maana amekwisha tulipia gharama kubwa pale msalabani. Rejea waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 6 aya 20. Anasema, maana mlinunuliwa kwa thamani, sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Ili kumfuasa Kristo, tunahitaji kujitoa kikamilifu bila kujibakiza. Moyo na matashi yetu yote lazima yaunganishwe na Yesu Kristo, na hatutakiwi kuwa na moyo uliogawanyika. Tunaalikwa pia kuwa na moyo wa kujikana na kuyakana yote ambayo yanaweza kuugawanya moyo wetu kwa Kristo. Hata tukikabiliwa na magumu mengi, tukumbuke kwamba Yesu Kristo mwenyewe alikabiliwa na mateso mengi hata kufa msalabani kwa ajili yetu. Rejea Luka sura ya 9 aya ya 23. Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifate. Wapendwa taifa la Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu atupatie neema na ujasiri wa kubeba misalaba yetu kwa imani, upendo na matumaini katika maisha yetu ya kumfuasa Yesu Kristo aliye nuru ya ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateli Beatus Manigamungu Blasio wa Jimbo Katoliki la Kayanga. Ninasoma masomo ya falsafa mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, Bukoba.
Yajapo majanga mbalimbali na kuporomoka kwa mafanikio ya yote, ni nafasi kwa nasi kujiumba mwili, roho, mali vyote vina mwenyewe. Nina furaha, furaha moyoni mwangu na matumaini rohoni, kwa hiyo nina amani, amani rohoni mwangu, kwani